Mbili, wengine wanapewa 150,000. Lakini najua kwenye hilo kundi nitauza pia vitabu. Kwa hiyo nimepata 300,000 zangu za kulipwa kwa sababu ya presentation, nimeuza vitabu vya 200,000, vya 100,000 na 400,000, 500,000. Narudi Dar es Salaam. Kwa hiyo ndivyo nilivyokwenda. Na hapa nitoe rai sasa hata kwa vijana ambao wanatusikiliza. Unasubiri lifti uko chumbani, hakuna anayekuona.
Hakuna anayekuona.
Unahitaji lifti, toka nje, simama hapo barabarani, mtu atapita wa kwanza atachuna, wa pili atakuchunia, wa tatu atakuuliza unaenda wapi? Sawa eh? Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda Morogoro kwa lengo la kugonga
Mwalimu Mwalimu Rodrick anasema ile slogan yake mafanikio ni mchakato.
Ni mchakato, yes.
Mtu anaweza kukuona huku mtandaoni umekaa, yeye anafikiri labda ni kama umeteleza hivi.
Yes.
Ganda la ndizi. Umeteleza tu, umepata hizo opportunity, umeenda, lakini hajui nyuma ya Mstaafu Forum pameanza, ulianza Namna gani?
gani?
Ulianza kutokea wapi? Ukafikia hapo leo umekuwa wapi hapo? Ni rahisi kucomment kumwambia mtu hiyo video yako mbaya. Nyinyi mnafundisha tu vitu ambavyo mfanya, lakini mchakato wewe kujua ni mgumu. Mimi nakumbuka siku moja niliwahi kuambiwa na mtu mmoja amenicomment akaniambia, wewe unaelekeza tu kuajiri, lakini wewe zaidi sidhani kama umewahi kuajiri hata usigeli, ndio alichonijibu. Kwamba unaelekeza watu kuajiri kusema, lakini kiuhalisia mimi kuanza kusaidia watu kuwatafutia kazi ni haikuanza hivi kwamba hapana, story ni ndefu kidogo. Ingawa mimi mwenyewe binafsi kwanza nimewahi kuajiri. Mimi nishawahi kuajiri takriban vijana 7 kwenye biashara za michele na kadhalika. Sababu kabla hiyo, kabla hizi kwa natafuta na biashara za mchele, kwa nikaajiri vijana sasa. Sasa ndo pale nilikuwa najua maumivu ya mtu kumwajiri alafu asifanye kile ambacho unakitegemea.
Sawa.
Ndio maumivu najua. Kwa sababu unaweza kumwajiri kijana na umkabidhi mtaji wa milioni 8, milioni 5. Ili biashara isimamie. Unamfundisha kabisa kwamba hesabu inabidi tuwe 10% Kila jioni lazima ufunge 10%.
Yes.
Hii ndio inafungwa kwenye matumizi yote ya dukani yatoke kwenye hii 10%. Hii nyingine yarudi kama mtaji. Unamwelekeza mtu vile, lakini ukiondoka, yani ukimpa tu kisogo, yeye mwenzio anatengeneza mademu watatu, wanne, watano, anawaonga kwenye ile sehemu ya mtaji.
Na anagonga Pepsi 4.
Na anagonga Pepsi 4. Yani ni asubuhi anagonga Pepsi, jioni anagonga Pepsi, na jioni na usiku. Yani yeye anaana tabu. Haelewi kama yule anapunguza mtaji wake.
Yes.
Sasa mwisho wa siku unaenda biashara inaenda inayumba, inayumba, mwisho wa siku mnafunga, mnaondoka nyumbani. Na kibaya zaidi kwa mfanyakazi akiwa biashara, yeye huwa hana hasara. Utasikia anaenda kushtaki mahakama ya kazi, hujalipa mshahara.
Yes.
Anaenda kushtaki, yani mara nyingi mahakama ya kazi anaenda kushtaki kwa sababu hujalipa mshahara, anakushtaki hujafanya. Lakini kiuhalisia ile biashara ambayo alikuwa anategemea anakuwa ameiua. Umeshaona?
Yeah.
Sasa wakaenda kuwa ile biashara ambayo tulikuwa tunafanya.